Project hii ni ya masuala ya climate change ambayo kila mmoja atakuwa na implement project yake kuambatana na misingi ama kupata na mwongozo wa masuala ya climate change ama mabadiliko tabia nchi. Sisi kama Tulinde Future Yetu Initiative kwanza, sisi tumekuwa tukiimplement sana project na wazee wa kaya. Kwa hivyo hata project yetu inaangalia mambo ya kaya, na wakati tuko na mazungumzo na wazee wa kaya tuliona kuwa kaya sahihi mwanzo hazipatiwe ile heshima ambayo ilikuwa. Alafu tukiangalia kaya ni mahali ambapo mwanzo kunavutia watalii, ni mahali ambapo ni kwa maombi, na pia ni mahali ambapo most of the kayas ziko katika catchment areas. Kwa hivyo tukiangalia kayas na masuala ya mabadiliko tabia nchi ni vitu ambavyo tunafaa tuangazie zaidi. Kwa hivyo tuliona hilo kama swala ambalo tunafaa kuliangazia. We focus na hizo kayas ambazo zipo. Sasa hii as we speak tuko na kama kaya Tiwi ambayo sasa hivi imevamiwa, watu wanajenga manyumba. Tukienda kaya Teleza watu huko wamekata miti, kwa hivyo kaya haziwi tena kama vile zilivyokuwa. So this project tunataka tena ku zirevive ili tuzipatie ile heshima, pia ziwe kama njia moja ya kuita watalii.
Na nimefurahi kwamba sasa kaya zimekumbukwa hasa na mashirika ambayo yamejitolea kuja nyanjani kuangalia, je, wanaweza saidia vipi kuhusu mazingira, hasa upande wa kaya zetu ambazo zimelengwa sana sana. Ukweli ni kwamba mazingira bila kaya ama misitu yetu ya kaya imechangia mahali pakubwa kuboresha mazingira yetu, lakini kwa sasa yako katika hatari ya kuangamia kwa sababu ya ukataji wa miti kiholela. Na sisi kama wazee wa kaya huwa tunakemea sana jambo hili kwa sababu ninapoteza baadhi ya miti ambayo inatumika kama madawa, baadhi ya miti ambayo inatumika hasa kwa upande wa kuabudu sisi, kama kwa mfano mbuyu. Mbuyu kwetu sisi una maana nyingi sana ambayo sasa mpaka uje kule ndio tutakueleza kwa nini tunahifadhi sana mbuyu ama tunathamini sana mbuyu, na mti mwingine unaitwa mware ama msufi mwitu. Hii ni miti muhimu sana ndani ya ile kaya, lakini saa hizi hii miti inaenda ikipotea, ambapo sasa pia miti hii inachangia mahali pakubwa kuboresha mazingira. Na ni misitu ndio ambayo inaweza kuleta mvua, na ikileta mvua, ikinyesha vizuri, kila mtu anaweza kujifanyia mambo ya kilimo, hata pia mimea ile, nyasi zinapokuwa, malisho pia inaweza kupatikana.
Malengo makuu wa mradi huu ni kujenga uwezo wa mashirika ya kijamii ambao tunaita kwa lugha ya kimombo CBOs na CSOs. Pili ni kujenga ule ushawishi wao ambao ni influence yao katika jamii ili kuweza kushiriki kiupana na kimarefu katika masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi kwenye jamii zetu ambapo ni kaunti ya au gatuzi la Kwale. Kwale kitu cha kipekee katika gatuzi la Kwale ni jinsi ilivyo. Kwale ina both terrestrial na wetland ambao ni the blue economy na terrestrial sort of forest. Kwa hivyo mashirika ambayo yanatoka huku yatakuwa na miradi tofauti tofauti. Kuna wengine ambao wako kwenye mangrove na ecotourism kama Gasi, kuna wengine wako kule juu wanashughulika na masuala ya kaya, na unajua it's very important, ni muhimu sana kuunganisha haya maeneo mawili. Ukiconserve terrestrial moja kwa moja pia una conserve the wetland, kwa sababu maji ambayo mvua ikinyesha, kitu ambacho kinafanyika hapa kwenye tunaita terrestrial land yanasombwa na maji yanaenda kwenye bahari zetu. Kwa hivyo Kwale ina hiyo unique aspect kwamba tunafanya both, tuna intervene kwenye terrestrial na kwenye wetland ambayo ni ocean. Tunatumia mashirika kwa sababu hata mfadhili wetu EU anapendelea kwamba zile activities ama yale ambayo tunapanga kufanya katika jamii, jamii iwe mojawapo, yani shiriki katika kuchangia vitu ambavyo vitafanywa. Ndio maana kuna co-creation, kuna co-designing, alafu mwisho pia kuna subgranting. Wape waende waka design wenyewe, waifanye wenyewe jinsi wanavyojua wenyewe, kwa sababu jamii nyingi zina ile tunaita uwezo hata wa kiakili, wa kifedha. Kwa hivyo hii ambayo tunawapa ni ya kufidia tu ile gap ambayo inabaki ili waweze kutekeleza haya ambayo wamepanga wenyewe. Mradi unachukua miezi 8, samahani. Mradi unachukua miezi 8. Mashirika ambayo yatajumuishwa ama ambayo yatakuwa kwenye mradi ni mashirika 18. Na bahati nzuri Kwale imejitokeza vizuri, wamepata nafasi 8 katika ile 18. 10 ambayo imebaki nafikiri kaunti ya Nairobi ambayo makao kuu ya nchi watapata nafasi 5, vile vile Isiolo pia watapata nafasi 5.